Labda anything you can remember?
Kitu kadogo aje. Si umesikia nimesema wacha niende home, wacha na hiyo story kwanza. Wacha na hiyo story kwanza. Wacha tu.
Kwani ni kitu mbaya? Very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Weka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakubaliwa kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm.
Ai, na sio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Haya. Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida tunasema shukran kabla na pia tukimalizia. So ndani ya serious iko tu mimi. Anyway, tuko ndani ya Pipeline Modern Hospital. Manze, I'm very happy to tell you guys that today is the D day. Bro, niwaambie nisiwaambie?
Ai, waambie tu.
Niwaambie?
Waambie.
So leo manze ni siku ya Sandra kutoka Hosi and I'm very happy to hear that is a good news to me, hata kama hajapona kabisa. So sisi na kitu kingine ya kusema. Guys, keep subscribing, keep the support on. Let's go and get to know where and how she's doing. Hii sasa tumezoeana zoeana, si ndio? Uko aje? Ehe. Kasichana ketu kako aje? Kako poa? Kamewambia kanaenda, umejua kanaenda? Una feel aje sana anaenda?
Iko sawa juu at least amerecover.
Ako fiti. Si ndio? Acha tuende tucheki. Hadi mimi nafurahia sana.
Poa.
Yes, no. Acha tuingie huko ndani. Tuge exclusive. Sasa halo. Poa. Sasa.
Yeah.
Sasa uko poa?
Poa sana.
Urembo? Uko aje?
Poa.
Uko fiti? Unakaa kama ulikuwa unalia. Nini mbaya?
Niko poa.
Macho imefura. Doc.
Yes.
Ah, nimesikia good news. Nikakuja mbio.
Yeah.
Oh, umekuwaje lakini wewe?
Niko poa.
Uko poa?
Yes.
So tell me hizi news nzuri ziko aje?
Okay, baada ya evaluating Sandra for a while, we have reached a conclusion that she's fit for discharge.
Okay.
Yes, under close monitoring.
Okay. Wow. Sandra, sijui kama naweza piga story naye kiasi. Sandra, mambo?
Poa.
Oh, uko aje? Sasa unaweza nikumbuka?
Yeah.
Mimi ni nani? Yeah. Mbona una furaha? Unakaa tu hivi umeboeka. Nini mbaya?
Niko fiti.
Uko poa? Ah, Sara.
Yes.
Naona tu ni smile, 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 smile. Rada.
Niko poa.
Uko poa?
Nashukuru ametoka hosi anatoka leo.
Natoka leo.
Mhm.
Wow. Na mimi nafurahia sana. Yeah, Doc.
Yeah.
Sema namna gani sasa nisikie?
Okay. Unajua sahi, as per now tukimdischarge, security and everything about her is upon you guys.
Mhm. Mhm.
Eh?
Yeah.
Yeah, and not the choices You are given choices, but decision is personal.
Yeah, sure.
Yeah, she's of legal age. Ataamua chenye anataka mwenyewe.
Yeah.
Ataamua cha kufanya na chenye anataka. So si tu ni kumadvise hapa na pale.
Okay.
And then ana decide chenye atafanya.
Okay. Sandra. So hapo kwa Doc vile amesema, ama sijui ni wewe nafaa kujibu ama lakini acha ni vile Doc amesema hapo kwa security na nini na nini. Unaenda wapi saa hizi?
Home.
Okay, home najua. Sijui Doc kuna seat ingine kwa round unaweza kaliwa saa hii.
Yeah.
Ama unaweza, ha?
Ndio tu sita hapo hivyo.
Sawa. So home wapi? Ama wacha tu huyu utaniambia pole pole ama? Okay. So but saizi unaenda na nani? Unaenda na sis?
Sister yangu na cousins zangu wako hapa.
Okay. Uko poa kweli?
Eh.
Unakaa ni kama nakusumbua?
Nataka kupumzika.
Aha. Nataka kutulia. Si hata mtu anafurahianga kidogo hata kama yuko sawa. Sawa. So, Sarah, unapeleka mtoto wetu wapi?
Yes. Hiyo ni yetu kujua.
Yeah, hiyo ni yenu.
Eh.
Okay, ni vile najua wewe unaenda na huko penye ulikuwa ama urudi saa hizi.
Nitarudi baadaye once she's well, nijue ako nyumbani vizuri ndo sasa niende.
Okay. Botman na kila mtu wa home anasema aje?
Wako sawa. So like I was waiting for my cousin akuje ndio tumpeleke nyumbani, but everyone is good at home.
Okay, huyu amesema sijui makazini wake wako hapo nje ni wagani ama ni kuna mwingine mwenye anakaa.
Eh, kuna mwingine anakuja.
Ule tulimpatanga huko the other day.
Mhm.
Oh, huyo ndo mkubwa ama? Cause ndo alikuwa anateta sana. Yeah.
Eh, yeye ndio mkubwa.
Eh. Yeye ni mzuri. Sandra, najua you are beautiful by the way, nakupenda sana. Unanipeleka mbio sana juu yako.
Family ni family.
Unafaa uambie pia mimi nilipambana side yangu sana. Hufai kunipeleka mbio hivyo. Si ndio? Aya, si uambie basi.
Nitawaambia tu.
Tuambie. So, sijui doc, sijui kama niko allowed kuuliza maswali mbili tatu kuhusiana na hali yake, nini nini kilichofanyika, nini na nini.
Haina shida, uliza tu.
Niulize. Yeah. Sandra, unaweza niambia anything? Labda kitu yote unaweza kumbuka ilitokea. Kitu yote tu inakaa iko tu kwa mind yako maybe.
Nikwambie nini?
Do you remember like vile ulijipata hapa?
Acha tu.
Hmm?
Acha tu. Acha nifike home kwanza.
Sarah, hiyo swali unasikia unaweza mjibia ama ni yake tu?
Yeah. And hiyo ni yake tu, yeye ndio mwenyewe atajibu, ataelezea everything that happened to her.
Aha.
So I have nothing to disclose. Yeye ndio ataambia everything that happened.
Mhm. Najua kila mtu amenificha hiyo nini swali sana. Sijui mbona mi si lazima niseme, naweza nyamazia pia mimi.
Uh-huh. Okay, me I can't say. Okay, I know part of the story, but I can't tell all of you. So she knows everything from mwanzo hadi mwisho. So ni yeye kuambia kila kitu. So nisiwaambie nusu na yet she knows everything.
Okay. Hey, Sandra. Nini tu unafeel sasa tunafaa tufanye nini juu sasa kama hakuna kitu unaweza niambia?
Sasa kama polisi, wacha niende home nipumzike.
Okay. Unaweza niambia tu kitu kadogo tu labda anything you can remember.
Kitu kadogo nini? Si umesikia nimesema wacha niende home, wacha na hiyo story kwanza. Wacha na hiyo story kwanza. Wacha tu.
Kwani ni kitu mbaya?
Usikii, wache tu kwanza.
Okay, okay, pole.
Nje home.
Sijamaanisha kwa ubaya. Sina ubaya.
Jay,
Yes.
I think she has undergone several counseling with our
Uh-huh.
Okay.
So mpe time. Unajua whatever she went through is traumatic. So nampea time to recuperate.
Okay.
Alafu ndio kila kitu itakuwa sawa. Simpeleke mbio, even si tumemadvise she take time for herself. Yeah, hakuna mbio.
Okay.
Atulie tu.
Yeah.
Come to terms with what has happened so that it's good for her. No pressure. Yeah, everything just to concentrate on herself.
Okay.
Yeah, vitu zingine zitakuja if it's work, it is everything, it is relationship, there's always time for everything. But right now the time is for her.
True. Okay. Hapo hapo mimi sina shida naye. Hapo niko sawa nayo. Sara?
Nani?
Mimi niko fiti, mimi kitu naweza sema nime appreciate sana, nimefurahia sana at least. Ile lawama nilikuwa nawekewa na kila mtu, oh, especially wewe, eh? Baby Sandra, kwani hujakula? Inakupeleka mbio, uko sawa? Anyway, sawa. Sita stand against nini? Report ya doc. Ni sawa. As from now on ni wewe utaniambia sasa, si ndio? Ni nani amenishtua?
Yeah.
Yeye mwenyewe. Si ndio? Doc, until yeye anishtue, mimi sitaingilia.
Hata kazi yangu anakuja. Acha nimchukue.
Sawa sawa. Wacha hata pia kama amefika mwambie akuje hata tuongee kidogo kabla twende. Sandra, tupige tu ka story, si lazima hata watu wamekumiss by the way.
Mm.
Say hi to them.
Hi. Hi, Dr. Jay's people.
No, they are not my people now, they are your people.
Hi, my people. Mko aje? Mi niko poa sahi. And I thank God for that.
Oh, I miss.
Nilikuwa nimewamiss by the way. Tutaonana tu very soon. Very soon takuwa hapo live live.
Utakuwa wapi?
Hapo live live.
Okay, ni sawa. Na nime take time by the way, but sitaki niongelee zaidi kitu yoyote. I hope kila kitu ita happen poa. Kwani huyu kuzoa fiki?
Finalize, ndio mimi niendelee with your private talk. Eh? So tushamwandikia discharge summary and pia wewe kuna penye utasign, eh?
Yeah.
Wenye wanamchukua na they have said that she has been discharged and she's under their care. Sawa sawa, so don't forget to sign. Security watawa allow bila gate pass ya kuonyesha that she amesign, eh? Sawa sawa, and dawa utachukua kwa pharmacy. Sawa sawa. Na check up on Wednesday. Between 2 to 4. Sawa sawa. In case of anything, piga, you have your hospital number, utapewa appointment card. Sawa sawa. Yes. Have a good day. Sawa sawa. Enda ulale vizuri, wacha stress. Sawa sawa.
Thank you.
Haya, sawa.
Doc, unataka excuse?
Yes. Mimi nataka ku excuse kidogo.
Kazi, asante.
Okay.
Wacha tukaribishe kazi. Kuzo mkubwa.
Yes.
Unasema aje?
Niko poa.
Tumekungoja.
Naendelea aje?
Niko fiti. Niko fiti.
Umekuja hapa karibu jamani. Iko sawa. Kazi mkubwa. Umefika? Uko aje lakini?
Niko fiti.
Wacha niibe hii ya daktari kidogo. Nijifanye bahati kiasi. Otherwise, uko aje?
Mi niko fiti.
Nilisikia last time vile ulileta ukali kidogo pale wakati Abdalla alileta maneno. Eh? Kweli nikaamini you are the big cousin. Otherwise, mtoto ameachiliwa. Una feel aje at least vile? Si okay. Unajua tumekuzoea kukuita baby pole. Pole. Sandra ameachiliwa. Nikikuita baby Sandra ni mbaya?
Sana.
Okay. Pole pole pole. Unajua saa kila mtu, karibu kila mtu tunakuita, hey, baby Sandra kako aje? Kako aje? Lakini wewe ni mtu mzima, si uko na ID yako. Anyway, so unasema namna gani? Utasalimia wale nyumbani? Eh?
Salimia sana.
So nilikuwa nataka kujua, oh, acha nikae tu hivi. Hii kiti initaki. Ama nikaribishe? Tuko sawa? Kama nitafukuzwa hapa next. So, nikuulize about security yake, place yenye anaenda. Nilikuwa nimemuuliza Sarah hapa. Nimesikia wewe ndo unaenda kukaa na yeye. Yaani wewe sasa ndio mwenyewe kabisa. Security yake itakuwaje? Iko tight? Juu mimi sitaki kulaumiwa tena.
Iko tight.
Sitaki niamshwe saa 6 ako wapi Sandra? Eh?
Iko tight.
Iko tight?
Itakuwa tight kabisa.
Kabisa.
Itabidi ni mkazie.
Atakaziwe kabisa hata asitoke.
Kabisa asitoke.
Hata akienda kwa juu naenda naye.
We don't want the same mistake to repeat itself.
Niko yeah, true.
Juu ikikuwa hivyo tena si unajua ni mimi nitalaumu.
Kwanza nitafurahi ukilaumiwa, si mimi.
Hapana, na mimi sitaki kulaumiwa.
Kama lawama itakuwa yangu, lakini pia mimi siwezi furahia kama hayuko sawa, kama kila kitu haiko sawa. Otherwise mimi nime appreciate na Nadoka ametupatia muda wake na ametupatia ofisi yake, anaweza rudi apate nimesongesha kiti hapa. Nisikie Director Jay, kuanzia leo utawahi kanyaga hapa tena. Na sitaki hiyo. Otherwise Sandra, kuna anything else ya kusema maybe? You feel like by the way, disappoint watu sana mara ya kwanza. Si sasa unapigia pigia watu simu. Hebu ambia watu, hebu apologize.
Disappoint watu.
Kwanza mimi personally ulinikosea heshima. Hebu niombe msamaha.
Director Jay, sorry for everything that happened and also my people there. Sorry for everything, like nilikuja na hasira hiyo saa, like because of Sandra, sasa ako sawa, nimekaa na yeye. But eventually I'll be going back. Penye nafanya kazi, but not now, but soon naenda. So anyways, mkitaka mnaweza kuja kwa hosi. I can be a nurse, by the way. I'm a good nurse. Msione mara kwanza nilikuwa mbaya. I'm good, by the way. I treat people nicely.
Mtu akiguza sister yako unageuka unakuwa umbwa.
Unaona kama mimi I'm the big sister. Unaona vile tuna fight kama yeye, she's the big cousin. Unaona venye alikuwa, so it runs the family.
True. Oh, cousin. Na wewe unasema namna gani? Nasikia Sarah amejibonga. Na jibonge.
Si tunapendana. Sasa hatukuwa tunafurahia Sandra ikiwa hivyo.
Sasa sahi mi naacha Sandra kwa mkono zako. So anything iki happen, so you make sure security iko tight, Abdallah na yeye.
Mambo ya Abdalla nao tutakatiza. Ni kama tutakatiza sasa.
Sorry to disappoint. People out there, msamee Sarah. Maybe tulikuwa out of anger kwangi hivyo.
My sister said.
Okay. Ni vile.
She's a nice sister.
She's a nice sister. Okay. So hapo tuko sawa?
Kwa sawa.
Tuko sawa kabisa.
Kabisa.
Bro man, do you feel like kuna swali nimesahau kuuliza? Na feel tu niko poa sana mimi. Tuko fiti?
Niko fine. Niko fiti.
Hmm?
Niko fiti.
Tuko poa? So guys, mimi nime appreciate sana na you are most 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 welcome kwa ofisi yangu. Mget kujua mahali maneno inakuanga huko, kuna kuanga kumoto 24/7. Otherwise nime appreciate sana and
By the way, Uber imekuja. Tukwanga tumeorder Uber imefika hata.
Sidhani tutapiga simu tuangalie.
Oh, ni sawa.
okay, so we good.
Yeah.
Nimezoea kuambia mtu wangu mimi wa kamera we good. Okay, sawa. So guys, mimi nime appreciate. May you have good night, I guess.
Ngoja. Vile nilikuwa msick, those who are praying for me, your fans, my fans, I just really appreciate. Sahii niko fit, niko better.
Aki umerap. Umerap. Rudia. Huyu mtu hajapona.
As in, mwenye kuwa aniombea nikiwa msick,
Mimi sijakwambia translate.
mwenye kuwa ni motivate.
Sijakwambia translate na Kiswahili, ongea na Kizungu.
Those people who are praying for me while I was sick, your fans, my fans, and everybody else out there. Nashukuru to God, sahii niko fit, niko fine, I'm better.
We love you guys. Mwah.
Ambera.
I'm better off.
Wewe ukienda majuu siku mbili unarudi hapo unaongea na mapua.
She's better off. But then kiponya tukishajua who is behind Kidnapping, maybe tutaenda naye majuu.
Eh? Mshajua?
Hapana, like tukishajua who's mwenye alikuanga behind the kidnapping.
Oh. Oh.
So maybe tutamtoa huku, like asiface hizo mashida zote, by the way.
Eh.
So sahii atakaa tu hapa kwanza, like tujue ukweli yote, then after that tuende majuu.
Umesema mutaenda na yeye majuu. Wewe ulikuwa majuu? Ah, siko mbaya.
Tutaenda majuu, like tutoke huku.
Oh. Ungesema au nilikuwa nafikiri umesema tutarudi na yeye majuu. Oh.
Si majuu, like tutaenda majuu penye other aunties wako.
Oh, okay.
Yaani tumtoe huku.
Atoke area.
In short. Atoke huko area, hatutaki disturbance, change of life, like
Uko sure? Na vile huyu ni mwanabiashara, atakubali?
Hapana.
itabidi babes, itabidi umekubali.
Itabidi.
Unasikia, this time round itabidi umekubali.
Ngoja tusikie kutoka kwake. Utakubali kweli kuacha biashara?
Aje,
Itabidi.
Itakuwa
aje sasa.
Itabidi.
tutamwekea ikuwe lazima.
Biashara nimebuild.
After all Abdallah amekufanyia, itabidi tu. Like huko tuenda, we'll have a good life kwa auntie.
Naniachia ni business.
By the way. But
Yaani by the way, nilikuwa nafikiri uko sure na kitu unasema.
lakini tutaacha kazi zetu wengine wenye wako huku.
Uko fiti? Haina noma, kila kitu ikijipa poa, then hakunanga maneno ingine mingi. Otherwise mimi naweza waombea good night. Mkuwe na siku ni siku ama ni usiku mwema, na iki happen tutake kumeet tena, cause niko sure tutakutana tu. Tutakutana inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, nitakuwa nimengojea, si ndio? Otherwise nime appreciate. Yes. Yes guys, leo najibamba hapa kwa kiti ya Doc. Hii kiti ndabai pale kwa ofisi yangu. Inaonekana ni mzuri hii ya kutatua makesi. But anyway guys, nime appreciate sana kwa mahali umenifikisha. Napenda kusema kwa nime appreciate kwa sababu kila time nikifanya anything, hakuna kitu ya like ufai ku appreciate everything you do and God blesses it, ama ina happen inaisha vizuri. You have to appreciate it. You should appreciate it. So thank you for everything. Keep the support on, keep subscribing, keep commenting, keep, I don't know, everything. Mi na appreciate sana. You guys are my guys and you're my family. About anything else, kuhusu Tracy na nani na nini, utaget kujua kule kwetu. Guys, keep the support on. One Kenya, one love.